Mtazamaji, unaendelea kutazama Maskani. Leo tulikuwa tunazamia sekta ya elimu, hususan wakati tunapotazamia matokeo ya KJSEA kutolewa mwendo wa saa 8 mchana. Bila shaka imetupa fursa sisi kuzamia masuala mazima tu kuhusiana na mtaala wa CBE. Nitakuwa nazungumza na dadangu mwenzangu Emily Chebet hivi sasa, lakini kifupi tu Bwana Osoro, nije kwako kwamba tunazungumzia mtaala ambao mwanzo ulikuwa na pingamizi kutoka kwa walimu kuweza kuuelewa, wazazi pia kuweza kufahamu, wakati fulani ikisemekana kwamba serikali inakimbiza mtaala huu, bado haujafahamika, inahitaji muda zaidi, lakini hatimaye tuko hapa kwa sababu inabidi kwamba wadau lazima washikane kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inakuwa. Kwa sasa hivi tunazungumzia changamoto ambao nyinyi kama walimu mnapitia. Tuache wanafunzi kando, tuache wasimamizi wa shule kando, kwa sababu vifaa ambavyo vinastahili kuwa skuli kusaidia pathways hizi kuendelea ama mtaala huu wa CBC kuendelea, pingamizi ziko kwenu kwa nyie ambayo ni walimu wa JSS. Kwa sasa hivi pingamizi zenu ni zipi katika kuwa katika shule za kawaida pamoja na walimu wa msingi? Ni nini ambacho kinapelekea kuwa na tatizo hili? Kwa sababu kama tunafanikisha mtaala na huku kuna mvutano, huoni kwamba mtaala utakuwa na athari kubwa sana kutokana na mvutano ulioko?
Naam, Nimrod, kwa maoni yangu sio kwamba kuna vita. Mambo ambayo yako pale kwa JS ni kwamba usimamizi wa mambo ya upande wa JS, kwa mfano zile shule zetu za sekondari msingi zinasimamiwa na walimu wetu wa msingi or ed teachers. So ed teachers ni walimu ambao kwa ile training ambao wamefanya ni walimu wamezoea kufanya mambo ya primary school management, na hata kwa training kwa university hawajawahi kufunzwa jinsi ya kuhandle masomo kama yale ambayo yako kwa JS. Sasa unapata kuwa kuna changamoto kubwa, kwa sababu unapata hata tukijaribu kuitisha vile vifaa ambavyo vinahitajika kufunza masomo kama ya sayansi, unapata kwamba wao wenyewe wale wasimamizi hawana ile uzoefu na hawajai kuwa katika mafunzo yao kwenye vyuo vikuu, hawajui maana kama hujai kuwa na hiyo chance ya kufanya ku train.
Kwa hivyo wanaona hakuna umuhimu wa kuwa na vile vifaa.
Sasa hata ukiambiwa, wengi wanachukulia kama tunawadharau au wanatuita watoto sometimes, so unashindwa. Serikali haiwezi ajiri watoto wafunze wanafunzi. Hawa ni walimu ambao wameenda vyuo vikuu, wako na tajriba ya kutosha, na ndiposa tumemaliza sasa grade ya 9 au wanaenda grade ya 10. Sasa changamoto zile ziko pale ni za kiusimamizi, na tungependa serikali iangalie hii mambo ya autonomy ambayo tunazungumzia. Si kwamba wengi kwa upande wa shule za msingi wanafikiria kwamba ni walimu wa JS ambao tunataka kusimamia. La hasha. Sisi tunataka tupewe autonomy ama ile independence ya management. Hatutaki kwamba tuhamishe JSS itoke kwa shule za msingi pale mali tulipo, maana serikali imewekeza pale, imeweka madarasa takriban 23,000 na pia kuna walimu wameajiriwa pale wa JSS. Sasa ile jambo tunataka
Sasa kwa wale ambao wasiofahamu, hii autonomy ambayo mnahitaji ni ya nini?
ndio.
Ya kusimamia rasilimali katika shule za upili, ni kusimamia jinsi wanafunzi watakavyokuwa wanachaguliwa kuingia katika baadhi ya shule wakati wazazi wanafanya chaguzi pamoja na wanafunzi, ama hii autonomy inamaanisha nini haswa?
Naam, autonomy inamaanisha ya kwamba tunataka ile independence ya resources, because sisi tukihitaji vile vifaa vile nilivyosema awali hatuvipati, kwa sababu ndiposa mwalimu aweze kufanya kazi yake vyema, lazima akuwe ako supported fully kutoka kwa upande wa usimamizi wa shule za sekondari msingi. Vile tulivyo sasa hivi, hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu vile nimeeleza, hawa walimu wetu tunaowapenda wao hawana ile uzoefu na training yao. Wakati tunajaribu kupeana mapendekezo, najua wenzangu hapa wale wanajua masomo ya sekondari wanaelewa wakati mwalimu anapeana ile position ya vifaa ambavyo vinahitajika, masomo ya kisayansi, spoti zinaprovidiwa. Lakini ukija kwa sekondari msingi ukisema kuna issue. Alafu pia serikali yetu ya Kenya ipo acha pia ya kuchukulia huu mtaala kwa kauli ya juu zaidi, kwa sababu kuna walimu wetu wa JS au ambao wa sciences ambao bado wako kwa kandarasi ambazo si za kudumu na wameambiwa tena warudi kufanya internship ambayo si nzuri vile tulivyo sasa hivi. Maana hizi nafasi zipo, serikali ichukulie maanani, iajiri walimu waweze kutulia ili waweze kusaidia wanafunzi wetu ili kuweza kufanikisha mtaala wetu wa CBC.
Emily, najua hili ni swala ambalo umelifuatilia kwa makini katika taarifa zako wakati ukizungumza na wadau katika elimu. Umeona kwamba liko na athari gani katika mtaala huu wa CBC, huu mvutano ambao upo kati ya walimu wa JS ama sekondari msingi ambao wanataka kujisimamia wenyewe tofauti na vile ilivyo kwa walimu walioko katika shule za msingi?
Nafikiri tukirejea pale nyuma Nimrod, tunakumbuka kwamba wakati wa Profesa Magoha tulijenga mashule katika secondary schools. Kwa wakati ule tukiwa madarasa, samahani, tulijenga madarasa katika shule za upili.
Madarasa
Na wakati ule walijua kwamba wanafunzi wetu watakapomaliza grade ya 6 tulikuwa tuende grade ya 7, 8 huko kwingine.
saba.
Lakini baadaye wakarudisha wakasema JS itakuwa domiciled in primary schools. Na sasa wale walimu ambao wako kwenye JS ndio hawa. Katika muda huu ambao tumekuwa tukiangazia masuala yao, mwanzo walichukuliwa kama interns. Na baada ya muda fulani wakasema kwamba wanapaswa kuingia katika mfumo huu. Lakini ukiwasikiza vizuri, yale maswala ambao wana raise sana ni kwamba ile leadership ya primary school, wao wenyewe wanataka kujisimamia vile wanasema. Lakini wale wa primary school walimu pia, kumbuka kwamba capitation, kuna tofauti ya capitation ambayo ya mwanafunzi wa JS na primary. 15,000 kama sijakosea wa JS. Lakini pale primary mtoto anapewa 1,000, 2,000 na kitu.
2000 na kitu.
Sasa ukiangalia sana pesa nyingi ambazo primary schools wanapata ni za JS.
Yes.
Na sasa JS pia wanasema kwamba wanafaa ile pesa ambao wanapata wanapaswa kutumika vizuri. Sasa ile I think huo mvutano ndio uko pale kwa sababu unaona wao wenyewe allocation, the reason why primary school
Kwa hivyo ieleweke, kwa hivyo ieleweke hivi. Zile pesa sio wanazitaka wazitie mfukoni.
hapo siwezi sema sana kwa sababu
Kwa sababu hiyo ndio imekuwa tatizo lake, vile wanavyotetea utadhani kweli wanapenda sana wanafunzi mpaka wanawatetea wawasimamie wao vifaa na kadhalika, lakini tujue ukweli wa mambo. Wanafanya hivyo kwa sababu ndio fedha zinatoka nyingi kwa wale wanafunzi. Je, lengo kuu ni kwa wao kutaka kusimamia ili kufanikisha elimu ya sekondari msingi, ama kuna maswala fiche?
kwa sasa ndasema kwamba kulingana na wao, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari nitakuwa very careful kulingana na wao wanasema kwamba hii ile pesa ambao wanapata wanajua kwamba kuna pesa nyingi inakuja, kwa sababu for example nimekuambia mashule kama wana wanafunzi kama 200 na darasa moja. Kwa hivyo JS na 3 classrooms. So you have like 600 students. Ukipiga hesabu ya 15,000 per child imekuja kwa hii shule ya watoto 600, hiyo ni pesa mingi. Na wanaona kwamba hamna kazi yote labda inafanyika. Hiyo ni kulingana na wao, ukifanya taarifa nao wanakuambia. Hatuoni kwamba hawa primary school our head teachers wanatumia ile pesa ipasavyo.
Hiyo
Hiyo nayo siwezi dhibitisha. Lakini sasa hiyo mvutano pia
15,000 kwa wanafunzi 600, hiyo milioni 9.
kwa mwanafunzi mmoja 9 na sasa bilioni 9. Na kulingana na wanasema kwamba hawajaona ile pesa kama inatumika vizuri, na pia lazima waende ni kama wanaomba ule head teacher pia ni kulingana na wao. Lakini sasa ukiangalia hii mvutano ile, kama wazazi tumekuwa tunaathirika kwa sababu ukipata mko katikati ya assessment, kuna ile mvutano, kuna maandamano wamefanya nyingi sana. Na nakumbuka hivi majuzi tumekuwa na katibu katika Wizara ya Elimu na akasema kwamba wamezungumza na wao. Hiyo sasa ndio utatuambia pia. Wakasema wamezungumza na wao na watahakikisha kwamba hawa watu watakuwa wamepewa ile kandarasi ya kudumu. Lakini pale kwa autonomy bado kuna mvutano. Kwa sababu kumbuka pia kuna NET, kuna KNUT na kuna KUPPET. Sasa kumekuwa na maswali, wengine wanasema kwamba ni KUPPET tunataka kuwavuta hawa kwa sababu ya numbers na pia ile union strong na nini. KNUT nao wanataka kukwama na wao. So kuna ile mvutano. Nakumbuka kwamba kuna wakati kulikuwa na mkutano na rais. Wengi swala hilo ilileta tumbo joto. Nakumbuka hata katibu wa KNUT Misori alijaribu kuzungumza swala hilo na kulikuwa na mvutano sana, kulikuwa na kelele nyingi. Kwa hivyo I think it's an issue ambayo inapaswa sana waketi chini, sana sana Wizara ya Elimu, kwa sababu Inaathiri wanafunzi na wazazi kwa pamoja, kwa sababu wakati wao wako kwa barabara wanaenda kwa kiandamana na kila kitu, kila mtu anasema pande yake, lakini je, sekta ya elimu hao ndio wanapaswa kuwa wanaelewa kwa nini ni head teacher anafanya hii mambo yote and all that. So the ball is at the Ministry of Education, kwa sababu hao wote wanasema masuala yake au wengine wanafanya masuala yake. Jukumu letu kama waandishi wa habari huwa tunawapatia ile balance. Wewe umesema hili, wewe umesema hili, wizara inasema nini kulingana na swala hilo.
Lakini naona athari nyingine ambao wazazi pengine wanaitazama au hata wizara au serikali kwa upande mwingine, kwa sababu ukisema kwamba walimu wa JS wasimamie rasilimali ama pesa ambazo zinatoka kwa shule, inamaanisha nini? Kwamba mweka hazina ni tofauti wa ile shule anayoisimamia, kwa sababu lazima utofautishe kazi atakayokuwa anafanya kwa niaba ya wanafunzi walioko JS ama walimu au kwa wale walioko katika shule msingi. Sasa ikiwa wewe ni mmiliki wa shule ama wewe ni msimamizi wa shule ya umma kama mwalimu mkuu, sasa hiyo inakupa changamoto gani? Ni kitu gani ambacho unastahili kufanya kuhakikisha kwamba unatimiza matakwa yao na unatimiza pia matakwa ya shule ya msingi kama wewe ni mwalimu wa shule ya msingi? Naam.
Hilo swala natumai pia hata Rais Daktari William Samoei Ruto aliweza kuzungumzia na walimu wa JS wakati walikuwa wanakamilisha kusahisha mtihani hapo State House Girls. Akasema kwamba wataweza kuangalia waone vile itakuwa. Natumai hili lilitokea hasa masuala ya kusimamizi wa shule na lile jopo ambalo lilikuwa limeteuliwa na rais na wakaweza kuzunguka katika gatuzi mbalimbali, wakaja wakasema kwamba hao wanafunzi manake walikuwa wanatoka moja kwa moja kutoka katika shule ya msingi grade ya 6 na hawakuhitajika hata kwenda kwa shule nyingine, na wanabaki katika hayo mazingira ambayo ni sawa. Wakaona kwanza tukianza itakuwa ni bora zaidi. Na kuna baadhi ya walimu wa shule za msingi wengi sana, na wakatoa takwimu kwamba wakasema kwamba zaidi ya 80% ya walimu wakuu ambao wanasimamia shule za msingi tayari wana shahada degrees, na hata wengine wako na PhD, wakaweza kuangalia hapo hivyo. Na mimi ningeonelea kwamba ingekuwa kama ni mwafaka mwa training zingekuwa kama kwa walimu wakuu. Maana ukienda shule fulani kama huko kwetu, ukienda kule Bungoma DB, natumai kuna wanafunzi wengi zaidi ya 6,000. Kuna jamaa anaitwa hapo Tobias Hisa, anasimamia hiyo shule vizuri sana, walimu wanalipwa vizuri, wanafanya vizuri, hata kama hizo mambo na laboratories wana vifaa vipo, kila kitu inafanyika vizuri. Lakini kuna baadhi ya wengine ambao labda vile mwenzetu amesema, wale wachache ambao labda wakiuliza kitu fulani, tunataka tufanye kitu fulani cha kufanya masomo ya utendaji, wanawapa sikio la kufa. Ndio sasa wanatamauka hapo sana wakiona kwamba hawataenda popote tu hivyo. Kitu kizuri ni kuhakikisha kwamba hata tukue na hizi warsha mbalimbali kuweza kuketi nao, na kama hata inawezekana tuseme kama sema hata kama tukiwa na naibu mwalimu mkuu kutoka watolee shule labda kama za upili waje hapo hivyo. Lakini unajua vita vikiwepo hapo hivyo, yule mtu ambaye anaumia ni mtoto. Ni mtoto anaumia. Na baadaye sasa mustakabali wa huyu mtoto haitakuwa ni nzuri. Wakae chini. Maanake tukiwa na hiyo rift, sasa tukifanya hivyo, kama wewe unakosana mwalimu msimamizi wako, tumekuwa na watu, hata kuna walimu wengi tuseme wa shule za upili wanafunza vyuo vikuu part time. Wanaenda wanafunza kwa sababu tayari wamepata hayo mafunzo. Tuseme natoka hapa naenda nafunza kama Egerton, nafunza wapi hapo, kwa sababu uko na yale mafunzo. Kwa hivyo tuangazie ile professional development, wale ambao wanasimamia pia hapo, wanasimamia hizi shule pia, na wakae chini pia na tusiwe na vita, alafu tukisubiri vile rais aliweza kumpa jukumu ama ule waziri wa elimu aweze kuangalia ili tukuwe na win-win situation, isije ni kana kwamba inakuja kuadhiri upande huu na huku sana hapo hivyo. Na tukiwa na maelewano itakuwa ni kitu kizuri sana.
Nina swali. Tutarejea hivi punde, tunakwenda mapumzikoni, lakini tutakaporejea nataka niulize swali hili, maanake serikali hii ya Rais William Ruto
Naam.
imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba inahakikisha inaajiri walimu wengi, lakini swali la kujiuliza ni walimu waliohitimu wamehitimu kufunza mafunzo katika shule za msingi au wanaangazia JS?
Naam.
Kwa sababu JS pia inahitaji kukuzwa.
Sasa tujue kama pia hilo linaongeza tatizo kwamba unaleta walimu wengi, unawaajiri wengi, lakini wengi wanaonekana kuwa walimu wa msingi zaidi kushinda walimu katika shule za upili. Sasa wamehitimu katika mafunzo hayo na wanaweza kuyaendeleza ama pia bado kuna tatizo hapo katikati? Hayo ndio masuala nataka tuje tuweze kuyazungumzia. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde. Tuko kwenye Maskani.